Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na dawa nzuri kabisa. Hii ni dawa ya kwenda kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi, lakini ni dawa nzuri kabisa ambayo inakwenda kumaliza changamoto yoyote iliyoko ndani ya mwili wako au kwenye maisha yako. Kuna watu wamefungwa vifungo vikubwa, kuna watu wamefanyiwa vitendo vikubwa sana ambayo vimepelekea hata msimamo kwenye maisha yao imekuwa ni kazi kabisa. Kuna watu wamefungwa ili wasiweze kufanikiwa kamwe katika maisha yao. Kuna watu wametupiwa rana za kichawi, rana za majini, wamefungwa ili wasiweze kufanikiwa. Hii ni dawa ambayo itakwenda kukusaidia wewe. Umefungwa leo katika masuala ya biashara, yani ukianzisha biashara iwe yenye kufa, lakini katika kilimo pia hata ufugaji, kuna watu wanasumbuka sana. Kuna watu wamefungwa hata katika masuala ya mahusiano, masuala ya mahusiano tuseme ndoa au mapenzi ya kawaida, mtu asioe au kuolewa imekuwa ni kazi kabisa. Hii ni dawa nzuri ambayo itakwenda kukusaidia kabisa, itakwenda kukufungua wewe, utakwenda kufanikiwa. Lakini kwenye biashara utakwenda kufanya biashara zako vizuri na kila utakachokianzisha kitakwenda kuwa vizuri kabisa. Unakwenda kuvunja maagano mabaya ya kichawi. Kama kuna mtu alikushikia ubaya na kusema kuanzia leo wewe uwe masikini maisha yako yote, basi hiyo laana utakwenda kuivunja. Mtu amekusemelezea mabaya ili usiolewe au usioe, basi hii ni dawa inakwenda kuvunja maagano yote mabaya yaliyoko katika maisha yako. Hii ni dawa nzuri kabisa, itakwenda kukusaidia wewe, itakwenda kukuokoa. Umesoma, kupata kwako ajira imekuwa ni kazi, umewekewa matego makubwa katika mwili wako ili usiweze kufanikiwa. Kila unapojaribu kwenda kuomba kazi unaonekana kama kinyesi. Basi hii ni dawa itakwenda kukusaidia, utakwenda kupata kazi, utakwenda kuanzisha biashara yako na itakwenda vizuri. Lakini pia hata katika masuala ya kilimo na ufugaji utakwenda kuwa ni mtu safi na utakwenda kufurahia maisha yako. Karibu Dar es Salaam. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba, tiba inapatikana.